Bwana, hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa na masaa machache kutoka sasa tutakwenda kushuhudia Mzizima Dabi, mchezo baina ya klabu ya Simba ikiwa nyumbani dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utakwenda kuhitimisha kabla ligi haijasimama kuelekea kwenye mashindano ya AFCON. Ile mbele yangu ni shabiki wa klabu ya Simba amejichora chora nguvu moja Simba Sports Club. Kwa faida ya watazamaji wetu, nijalie jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa Mustafa Rikuti, mzee wa kujichora.
Mzee wa kujichora.
Kutoka Ukonga Mombasa.
Ukonga Mombasa. Bwana, hii ni Ukonga Mombasa. Bwana, baadaye kidogo saa 11 mnyama Simba mtakuwa mnakipiga dhidi ya Azam FC. Ni mechi ya namna gani kwa timu yako ya Simba? Unategemea nini?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba tumefika salama siku ya leo. Tumefika salama, lakini kwa matarajio yangu kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini kwa ubora wa timu yangu na wachezaji wangu mimi na imani tutafanya jambo zuri leo, tutaweza kuibuka na ushindi wa goli 3. Yeah.
Leo goli 3 eh?
Goli 3, yeah.
Maana Azam amesimama leo.
Azam ukiangalia hata kwa sasa hivi kwenye michezo yao iliyopita minne hana mwendelezo mzuri. Na ukiangalia Simba kwenye michezo minne iliyopita inakupa taswira kwamba Azam leo kumfunga Simba ni sawa sawa, sisi tusemeje ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Kwa hiyo haiwezekani kabisa. Elewa.
Simba aka wagawa utamu. Au usicheki mambo ya serious kabisa haya. Mmepewa jina jipya kwamba nyinyi ndio mnaogawa utamu. Lakini Azam FC ni wauza utamu. Lamba lamba, unajua watu vitu vitamu vitamu. Kwanza Simba mnakubaliana na kwamba nyinyi ni wagawa utamu?
Hilo halipo. Tunagawa utamu kwa kitu gani?
Kataa kwa fact kwamba michezo miwili ya kimataifa mmelambwa.
Kufungwa ni moja ya mchezo.
Michezo miwili ya kimataifa mmelambwa, si ndio?
Aje, kufungwa ni moja ya mchezo. Lakini ukisema Hakuna, hilo sio.
Kugawa utamu kwenyewe huko.
Umeelewa? Kufungwa ni moja ya mchezo. Sio kama ukipoteza sio labda timu yako labda ni mbovu, hamna. Kufungwa ni moja ya mchezo. Kwenye mchezo wa, yani kwenye mpira wa miguu kuna matokeo, simenielewa? Kuna matokeo, kuna kushinda, kufungwa na kudraw, simenielewa? Kwa hiyo hii michezo miwili ya kwanza ya CAF Champions League sisi tumefanya vibaya, tumeanza vibaya, tumepoteza kutokana na nini? Mchezo wa mpira unavyokuwa, simenielewa? Hatujapoteza kwa sababu Simba labda ni mbovu, labda ni hamna. Yaani ukiangalia wewe mwenyewe kwenye sasa hivi hata kwa Tanzania au kwenye lile kundi letu, hata ukiangalia kwenye performance Simba, wewe angalia uwanjani unajiuliza inafungwaje sasa. Jiulize kwa inafungwaje ndio utakuja kuamini mpira ni mchezo wa nini? Wa makosa. Unaweza kutengeneza nafasi lakini ukashindwa kutumia nafasi, mwenzako akapata nafasi moja akatumia nafasi ikakuadhibu, simeelewa? Kwa hiyo mpira ndivyo ulivyo. Watu wasije kwa, unajua sisi tunashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba tunaweza tunakaa hivi, unaweza tukatukana viongozi ukafanyaje, lakini ujiulize sasa, je, Simba itashinda milele? Haiwezekani iweze kushinda milele. Kuna nyakati ngumu za futibolo afu kuna nyakati nzuri za futibolo. Watu walielewe hilo. Jambo la msingi, shehe, mimi siwezi kubadilisha nguvu moja kwa sababu gani? Mshikamano ndio unahitajika zaidi. Hata wale wazee wetu tunawahitaji zaidi kwenye uongozi huu ambao sasa hivi unaongozwa na Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa wanachama, na huku upande wa wawekezaji Magoli, simenielewa? Kwa hiyo tunawahitaji wale wazee wastaafu, tunawahitaji ili waje kuisaidia timu kama wanavyofanya wenzetu upande wa pili, Yanga African Modern Taarabu, kuna wanasikia kabisa hii mechi ya wazee. Kwa sababu gani? Wazee wanacheza uwanjani? Hawachezi uwanjani. Kuna vitu fulani wanasaidia ambavyo vinaweza kutusababisha sisi tunafunga mara 6 mfululizo, shehe wangu, simenielewa? Kwa hiyo mshikamano ndo zaidi. Ukiniambia Simba inagawa utamu, mimi siwezi kuamini kwamba huu mchezo wa mpira ndivyo ulivyo. Umeelewa?
Huko kufungwa sio kugawa utamu?
Hakuna, hamna mpira.
Nataka uniambie, unaridhika na maamuzi ya klabu yako kuachana na aliyekuwa meneja mkuu Pantev? Unaridhika? Na je, swali B, unaridhika pia na Simba kubaki na Suleiman Matola?
Kuondoka Pantev mimi binafsi nimeridhika. Kwa sababu gani? Tajiri Mo Dewji alisema kwa kwenye kauli yake, anasema yeye ndoto zake ni kuchukua CAF Champions League. Sasa huwezi kuchukua CAF Champions League kwa kuwa na dereva ambaye hana leseni, simenielewa? Hiyo itakuwa kitu cha kujidanganya, simenielewa? Yaani unataka kuchukua CAF Champions League unakuwa na dereva, yani sawa sawa wewe unaendesha gari afu leseni huna. Sasa inakuwa kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo ili tuweze kufikia kwenye malengo yetu, lazima tuwe na watu sahihi wa kuweza kuiongoza Simba kufikia eneo lile ambalo linahitajika. Mpira sio mchezo wa siasa. Mpira unahitaji vitendo, wekeza pesa, chukua wachezaji ambao wana uwezo. Ukileta siasa kwenye mpira zitakuja kutuumbua, simenielewa? Tumefika nafasi ya 5. Hata wachezaji waliokuwa sasa hivi mimi na imani kwamba Matola anatukosea sana. Hawaambii kwamba hii ni Simba.
Taratibu, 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 taratibu. Suleiman Matola Veron anawakosea wana Simba sana. Anawakosea kwenye nafasi ipi? Yeye kama kocha msaidizi sasa hivi amemwacha timu.
Matola ndani ya makocha 9, miaka 6, anaijua Simba very well. Amecheza, amekuwa kapteni mpaka sasa hivi yuko kwenye benchi la ufundi miaka mingi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea kwamba yeye wachezaji wakija Tanzania awaambie bwana hii ni Simba.
Simba ambayo iko nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika haijafika kwa uzembe wa kulegea legea tu. Wacheze mpira, wajitua, watoe jasho kweli. Simenielewa? Kwa hiyo Matola ana mzigo mkubwa sana kwa sisi kwetu sisi. Kwa sababu gani? Yeye yuko muda mwingi pale. Huwezi kumlaumu Pantev. Pantev kaja juzi, hata miezi miwili hajafikishwa na mlaumu Pantev. Wa kumlaumu ni yule ambaye yuko miaka mingi pale, wa kumwambia bwana, kwa nini wachezaji waambie wajitume, wanapoteza nafasi za wazi ambayo hata mimi ukinipa nafunga. Simenielewa? Je, kwa nini unapoteza hivyo? Mpira kweli unaweza kukosa hata nafasi. Mimi nimeona juzi Lionel Messi kakosa yeye na gol ya kipa, simenielewa? Lakini je, unakosa kwa wakati gani? Kwa namna gani? Timu inacheza vile inavyochezwa? Sio unavyozungumza kipindi kile Simba tuna Meddie Kagere, tuna John Bocco, alafu tuna yule Chris Mugalu. Unazungumza goli 23, goli 20, goli 18 za NBC, simenielewa? Lakini unavyozungumza leo nitajie ukitoa Jean Charles Ahoua msimu ulioisha goli 16, nitajie mchezaji mwingine aliyofikisha magoli kama yale. Hakuna. Yaani manake wachezaji wanacheza sana, wanapenda sana starehe kuliko kazi ya uwanjani, simenielewa?
So swala la Selemani Matola, wachezaji wanapata starehe wachezaji wenyewe au Matola waambie wasifanye starehe?
Yaani Matola waambie kwamba hii Simba iko nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Haijaja kwa lele mama tu, watu wamewekeza pesa, watu wanapambana uwanjani. Simenielewa? Wapambane uwanjani kwa sababu ya Simba. Haya yote unaona yanaendelea kwenye vyombo vya habari, mitandao, watu wanazungumza, wanatukana viongozi. Hizo sio sababu za msingi. Sababu za msingi wachezaji wenyewe kujitoa, waweze kuipambania Simba, waweze kuipambania logo yetu. Ndio kitu cha msingi. Sio kumtukana Mangungu, simenielewa?
Selemani Matola ni kocha tu msaidizi. Anaweza akawa na washauri wa makocha wa kigeni wanaokuja, lakini hana maamuzi kwa kocha mkuu wa Simba. Yaani wewe kwa bosi wako utashauri tu, hutamwamulia bosi wako, si ndio? Matola kwa Pantev, yeye anashauri tu na wala hawezi kuamua, hawezi kupanga kikosi Matola Pantev akakubali, si ndio? Sasa kwa nini msimpe timu Matola akosee kama kocha mkuu alafu mumle nyama?
Tumempa mtego sasa hivi.
Au mtego. Mtego. Mpe mwanao.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Ningependa leo tushinde mapema, tushinde goli nyingi kwa sababu huu ni mtego. Mimi nakwambia ukweli. Baada ya hapa kama ikitokea matokeo tofauti na kushinda, utakuja kuniambia mwenyewe utachokiona baadaye. Zogo zitaendelea tena, Matola, atufanya. So, kama anaendelea sasa hivi utayasikia mengi. Kwa hiyo mimi binafsi naombea leo tupate ushindi ili tuweze kuweza kufikia matarajio. Najua matarajio ni kuchukua ubingwa, simeelewa. Sasa kama unajua katika timu ambazo zimetunyima msimu ulioisha ubingwa, Azam ikiwepo. Mimi nakwambia kwa vitu vimoja, sio Yanga kutufunga sisi.